Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu shangilie Bwana Yesu. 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 Kutembea katika utukufu wa mwana wa Mungu. Kutembea katika utukufu wa mwana wa Mungu. Na kutembea katika utukufu wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 17, Yohana 17 kuanzia mstari wa 22 tusome mpaka wa 24. Yohana 17:22 mpaka 24.
Yohana 17:22 mpaka 24. Nami utukufu ule niliowapa nimewapa wao,
Nami utukufu ule
ulionipa nimewapa wao,
ulionipa nimewapa wao. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kuna utukufu huyu Yesu Kristo anaomba kwa ajili ya kanisa. Anaomba kwa ajili ya kanisa. Anapoomba anasema kuna utukufu ambao Mungu amempa yeye Yesu Kristo. Na huo utukufu ambao Mungu amempa Yesu Kristo, ameutoa huo utukufu, amelipa kanisa. Na kanisa linaanzia mtu mmoja. Kanisa linaanzia wewe, linaanzia mimi. Kwa chanzo cha kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Kila roho iliyoamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi, hapo kanisa limeanza. Sasa kuanzia mtu mmoja mpaka watu wote, mpaka watu wengi, hilo ndio kanisa. Na katika kusanyiko hilo au katika mtu huyo, Yesu Kristo ametoa utukufu wote ambao Mungu amempa. Ameweka ndani ya huyo mtu, ameweka ndani ya watu hao, ameweka ndani ya kusanyiko hilo, yani ndani ya kanisa, utukufu wote ambao Mungu amempa. Endelee mama.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Naam.
Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimewapa utukufu. Yesu Kristo amewapa huo utukufu hao wana wa Mungu, hao waliomwamini, ili huo utukufu uwakamilishe mbele za Mungu, ili huo utukufu uwaunganishe na Mungu, uwaunganishe na Kristo, na yeye mwenyewe Yesu Kristo pamoja na Mungu, Ili huo utukufu usiwatenge kati yao wala Kristo wala Mungu. Amewapa huo utukufu ili huo utukufu uwakamilishe katika umoja. Yesu Kristo amewapaje utukufu? Amewapaje utukufu? Yesu Kristo amewapaje utukufu? Yesu Kristo amewaunganishaje hao watu au watu walioamini? Wewe amekuunganishaje? Mimi ameniunganishaje? Huyu amekuunganishaje katika utukufu? Kwa kile alichofanya msalabani na matokeo yake. Kwa matokeo ya kile alichofanya msalabani. Kwa matokeo ya alichofanya msalabani Yesu Kristo amewaunganisha wote waliomwamini katika utukufu pamoja na Mungu. Amefanya nini msalabani Yesu Kristo? Yesu Kristo amefanya nini ambacho kimetuunganisha? Waebrania 9:24.
Waebrania 9:24.
Ndiyo.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo baada ya kufufuka ameingia mbinguni. Ameingia mbinguni kwa sadaka ya damu yake ili kututambulisha sisi tuliomwamini katika yale matokeo ya kusulubiwa kwake. Bwana Yesu. Ili sisi tuliomwamini tuonekane mbele za Mungu, tutambulike mbele za Mungu kwa imani yetu kwake kupitia ile damu iliyomwagika kwa ajili ya hao ambao wamemwamini. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mateso na kifo na ufufuko wake. Baada ya sisi kuamini mateso, kuamini kifo, kuamini katika ufufuko, tumeletwa mbele za Mungu. Kwa njia ya imani tumeletwa mbele za Mungu ili tutambulikane mbele za Mungu kwamba sisi ni matokeo ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo, ni matokeo ya kuondolewa, matokeo ya kufishwa kwa dhambi zote ndani yetu katika huyo Kristo Yesu ambaye amesulubiwa. Kwa sababu ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo sasa imetajwa ndani yetu sisi kwamba alisulubiwa ili sisi tusihesabiwe dhambi tena. Kwa hiyo tulipoonekana mbele za Mungu tumeonekana katika matokeo ya kusulubiwa. Tumetambulishwa kwa kile kiwango cha yeye kusulubiwa, kwa ile hali ya yeye kusulubiwa sisi tumetambulika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio alichofanya Bwana Yesu Kristo kwetu, kutuleta mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu pale tulipomwamini Yesu Kristo tumekubali kupokea utukufu. Tumekubali kutembea katika utukufu. Tumekubali kutembea katika mng'ao mpya, katika utambulisho mpya uliotokana na kutakaswa kwa damu iliyomwagika kwa ajili, kwa makusudi ya kuondoa dhambi zote ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila aliyemwamini Kristo lazima ajue nini? Kwamba ameitwa katika utukufu. Ajue kwamba ametengenezewa mazingira ya utukufu. Lazima ajue kwamba ameletwa kuwa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujua hivi kunatakiwa kuwe hali ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunatakiwa kuwe hali ya mtu, kuwe maisha ya mtu, yaani kuwe ndio nafsi ya mtu.
Kwamba ameletwa katika utukufu, kwamba ametengenezwa katika mazingira ya pamoja na Mungu, ameletwa pamoja na Mungu, hakutengwa tena na Mungu katika jambo lolote. Yeye na Mungu ni umoja katika mambo yote. Yeye na Kristo Yesu ni umoja katika mambo yote, kwa imani hiyo aliyo nayo katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Yaani ni hatua ya mtu sasa kubadilisha namna ya kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie mama hapo, tuendelee kidogo tulipokuwa. Yohana 17 tulipoanzia
Mstari ule wa 13.
23.
Ndiyo.
Naam.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye alichofanya kutuvuta ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kuwa ndani yake. Kwa nini Yesu Kristo ametuvuta ndani yake? Yesu Kristo ametuvuta ndani yake ili tuweze kuwa ndani ya Baba, ili aweze kutupatanisha na Mungu, kwa sababu yeye tangu mwanzo yuko ndani ya Mungu, Mungu yuko ndani yake. Akaona kutuvuta ndani yake ni jambo la msingi sana, kwa sababu tunapoingia ndani yake tunapatanishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Tunakuwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo kwa kumwamini Kristo, kwa kile alichofanya msalabani, ukipokea kile alichofanya msalabani, kuyapokea mateso na kifo na ufufuko wake, ni kuingia ndani yake. Bwana asifiwe. Kuingia ndani yake, ukubali kile alichofanya msalabani kwamba ni kwa ajili yako, kuyapokea matokeo yanayotajwa yanayotokana na kile alichofanya Yesu Kristo msalabani, wewe ndani yako, ndio kunakutambulisha kwamba umeingia ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia ndani ya Yesu Kristo kwa kupokea nini? Kwa kupokea kile alichofanya msalabani Yesu Kristo kwamba ni kwa ajili yako. Kwa kuamini kile alichofanya msalabani, kwa kile alichofanya msalabani kwamba kinakuhusu, kwamba ni sehemu ya maisha yako, hapo umeingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa sababu maana yake nini? Tangu saa hiyo unayoamini, kwa kuamini kwako sasa itakufanya, itakupelekea wewe kila hatua yako ujitambue katika kile alichofanya Yesu Kristo msalabani. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unaamini. Unaamini kwamba Yesu Kristo alifanya vitu vyote kwa ajili yako pale msalabani. Yesu Kristo alipitia tabu zote kwa ajili yako pale msalabani. Ndivyo unavyoamini. Kama unavyoamini ndivyo unavyojitambua. Bwana asifiwe. Kama unavyojitambua ndivyo ilivyo, ndivyo ulivyo, ndiyo hali yako hiyo. Na yeye Bwana pale msalabani ametukusanya, ameinuliwa juu, amejionyesha kwetu kwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Ametukusanya ili kwa sisi kwa kumtazama au kwa kumsikia, kwa kumwamini kwa kile alichofanya Yesu Kristo msalabani, tupate kuingia ndani yake. Kwa kumwamini tuache, tuweze kukataa maisha yetu, tuweze kukataa nguvu zetu, tuweze kujiamini katika nguvu zetu, tuweze kukataa, tuache kujiamini katika nguvu zetu wenyewe, bali tujiamini, tumwamini, tujiamini sisi, tujikubali sisi katika kile alichofanya Yesu Kristo kwa ajili yetu msalabani. Yesu apendwe. Kama tumemwamini Yesu Kristo kwa kile alichofanya msalabani, tumemwamini Yesu Kristo kwamba mateso na kifo na ufufuko wake ni kwa ajili yetu, ni maisha yetu. Yeye anaweza kabisa kutufanya tuwe hai, anaweza kabisa kutufanya tuwe waliokamilika, anaweza kabisa kutufanya kuwa walioshinda, anaweza kabisa kutufanya kuwa watakatifu, ameweza kabisa kutukutanisha na Mungu. Tukiamini hivyo, tangu hapo tulipoamini tutapata ufahamu mpya kwamba kumbe maisha yetu sasa sio mali yetu wenyewe. Maisha yetu sisi katika hatua zote yanamtegemea huyu ambaye ameweza kabisa kutuvuta, kututoa katika mahali pa unyonge, kutupandisha katika mahali pa utukufu mbele za Mungu. Kama Sio mali yetu wenyewe. Aha, kwa hiyo hatuwezi kuishi kwa kujipigania wala kwa kuogopa hofu zozote za dunia. Kama hatuwezi kuishi kwa kujipigania wenyewe, kwa sababu maisha tunajua kwamba sio mali yetu wenyewe, tumeingia ndani yake. Tumeingia ndani yake. Maana yake nini? Kila tutakachowaza, kila tutakachotenda, kila tutakachoamua au kufikiri kinatokana, kinamtambulisha na huyu, kinamtambulisha nani? Huyu mfalme, huyu Bwana ambaye tunamwamini. Maana yake nini? Hatuna kitu sasa kinachotutambulisha sisi. Kila tunachofanya kinamtambulisha yeye ambaye tunamwamini. Kwa kuwa hatuna kitu kinachotutambulisha sisi, kwa kuwa kila tunachofanya kinamtambulisha Yesu Kristo. Maana yake nini? Sisi tumepotea, bali yeye ndio anaishi. Bali yeye ndio anaishi. Na kama yeye ndo anaishi, kwa kuwa yeye yuko ndani ya Baba na sisi tuko ndani yake, sasa hatuonekani tena. Ina maana nini? Mungu ndo anaishi ndani yetu na sisi na yeye tu mmoja. Bwana Yesu. Wa Mungu ndani ya mtu ni kitu halisi. Bwana Yesu. Ni kitu halisi, ni kitu dhahiri, ni kitu halisi utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni ndani ya Mkristo ni maisha halisi. Matendo ya Mitume 28. Matendo ya Mitume 28. Matendo ya Mitume 28. Mama ukifika anzia mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 28.
Ndiyo.
Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zilizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari haki haimwachi kuishi. Lakini yeye
Akamtukusia.
akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Bwana Yesu apewe.
Amen.
Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Wakati Paulo amemwamini Yesu Kristo na kwa kukubali kile alichofanya Yesu Kristo msalabani kwa ajili yake na kujitazama tena uhai wake katika Kristo na kuondoa mapenzi yake mwenyewe na kuacha mapenzi ya Kristo yamuongoze, ndipo alipopitia tabu nyingi sana. Lakini wakati anapitia tabu nyingi sana, pamoja na kuchukuliwa kama mfungwa na kutembea miji mingi, lakini hapa tunaona mji aliyofika, alipofika Melita, wenyeji wakawakaribisha, wakaambia karibuni, wakawasha moto. Wametoka baharini na mvua zimeonyesha huko, wanatetemeka, wakawasha moto. Paulo alipoona kuni zinakaribia kuisha, akaenda akaokota kuni nyingine akabebelea. Kumbe alibeba na nyoka, na hao nyoka wenyewe wanajua kwamba akikugonga unakufa. Kwa hiyo wakashuhudia kwa macho, wakati Paulo anaweka zile kuni kwenye moto, nyoka akasikia harufu ya moshi akatoka. Alipotoka akakutana na mikono ya Paulo, akaanza akamgonga Paulo. Bwana Petro. Wakati Paulo anamuona nyoka anamgonga, akashusha kuni kwenye moto, alafu akampangusa yule nyoka kwenye mikono yake, akaangukia kwenye moto. Lakini wenyeji wakaanza kutangaza kwamba hao watu wamekuja na mikosi.
Wamefika hapa, alafu mmoja hataendelea na safari yao. Wanaenda hapo, wanaenda Rumi. Lakini hapa kuna mmoja atabaki. Nini? Kishagongwa na wale nyoka wa sumu. Sasa Paulo alikuwa mhubiri Injili. Ndio anahubiri Injili. Kwa hiyo yeye anaongea tu, anaongea. Wao wanamtazamia kuanza kuvimba. Kuanza kuvimba. Yeye anapiga domo. Hapa vipi? Wanamtazamia kuanguka afe. Anapiga domo. Weka pesa. Lakini nyoka alimgonga. Nini kilikuwa ndani ya damu ya Paulo? Nini kilikuwa ndani ya mishipa ya Paulo kukataza sumu isiende popote? Nini kilikuwa ndani ya damu ya Paulo kukataza sumu isipenye? Wataalamu wa mambo ya mwili wanasema hiyo sumu ikiingia kwenye damu, kazi ya inatembea, kazi ya moyo unapopiga, kazi ya moyo unaposukuma ndio inazidi kutawanyika, inatawanyika, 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 inaenda kichwani na kamata moyo, anakufa. Lakini hiyo sumu imebaki sijui hapo hapo, imekuwaje, kana kwamba haijawahi kufika kwenye damu. Walipotazama muda mrefu, kwa masaa ambayo watu wa nyumbani kwa watu wa kijiji kile wakigongwa hawapiti dakika hizo, wakaongeza na nyingine. Kwa muda huu wakaona kwa watu wote waliowahi kung'atwa na nyoka hawa hawafikaki saa hii. Wakasema huyu kumbe ni Mungu. Wakasema kumbe huyu ni Mungu. Mungu wa mji wetu, usiendelee tena, uwe Mungu wa mji wetu. Sisi tunakusanya sasa mbuzi na kondoo na sadaka zote, tunaleta na vyetezo vyetu ambavyo tunafanyaga ibada, tunakufanyia wewe. Tunawasha ubani saizi, wewe upokee sadaka zetu na dua zetu na maombi yetu. Wewe ambaye nyoka hawana madhara kwako. Bwana asifiwe. Lakini nini? Hapo swali la kwanza la kujiuliza, nini? Nini kilikuwa ndani ya ngozi ya Paulo? Nini kilikuwa kwenye damu ya Paulo? Nini kilikuwa kwenye mishipa ya damu ya Paulo? Nini kilikuwa ndani ya mwili wa Paulo? Nini? Pesa. Kulikuwa na kitu ambacho hakikuonekana. Nini kilikuwa ndani ya Paulo saa zote? Nini kilikuwa na nguvu kuliko sumu ya nyoka? Nini? Bwana asifiwe. Nini? Ni ule utukufu ambao wewe kama umeambiwa ulilipia hapa kulala, hela uliolipia ishaishi. Sije kakudai nyingine. Bwana asifiwe. Nini kilichokuwa ndani ya Paulo? Nini? Ni ule utukufu wa mwito wa Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Ni ule utukufu wa mwito wa Mungu ndani yake. Huyu mtu ameitwa kwa imani. Bwana asifiwe. Huyu amempokea Kristo kwa imani, ametoa maisha yake kwa imani, lakini matokeo ya imani yake kwa Kristo ni dhahiri. Bwana asifiwe. Ni vitu vinavyoonekana. Matokeo ya kile ambacho Mungu amemfanya ndani yake ni dhahiri. Sasa watu wote wanapata kuona kwamba hakika kumbe huyu ana kitu cha ziada, sio kawaida. Lakini amepata wapi kitu hicho? Amepata tangu saa ile ambapo alimtazama Kristo katika maisha yake, alimshirikisha Kristo katika maisha yake, alimpokea Kristo na kujibadilisha, kujikataa yeye. Kama angekuwa ndani yake na ufahamu ya kwamba mwili wake ni mali yake mwenyewe, angetakiwa saa ile ajitetee. Bwana asifiwe.
Amen.
Ajitetee. Pale alihitaji jiwe, alihitaji jiwe la nyoka, alihitaji na kitu kingine sijui nini. Baada ya huduma ya kwanza alihitaji achanjwe, atolewe meno, akishatolewa meno abandikwe jiwe. Jiwe, najua lile jiwe, sijui wengine wanahitaji, mimi najua jiwe. Ukibandika kama mahali alipogonga nyoka lina nasi, alafu inaanza kufanya kama kuvuta jiwe. Sijui wengine wanahitaji. Bwana asifiwe. Alitakiwa afanyie huduma hizo kwa sababu gani? Nyoka alimng'ata katika mwili wake. Na siku ile ambayo Paulo aling'atwa, saa ile ambayo Paulo aling'atwa, majira yale ni kama hivi.
Tofauti ni jana, ilikuwa jana na hii ni leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maisha yale ambayo Paulo alikuwa anaishi katika Kristo ni kama haya. Usisahau kwamba Paulo hajawahi kutembea na Kristo kama alivyotembea na Kristo na Petro, kama alivyotembea Kristo na Petro. Paulo hajawahi. Kristo huyo ambaye Paulo leo tunamuona Paulo, huyo Kristo tunamuona ambaye anamtetea Paulo. Anajidhihirisha kwa Paulo katika kung'atwa na nyoka. Kristo huyo Paulo hajawahi kukaa naye, naye alimsikia. Bwana asifiwe. Kama alimuona katika maono kama wewe ulivyoona jana. Lakini alikuwa ndani yake. Kwa sababu gani? Paulo aliamini. Bwana asifiwe. Aliamini. Yeye ndiye aliyejishughulisha kubadilisha asili iliyo ndani yake, asili ya kibinadamu, na kupokea asili ya Mungu. Yeye Paulo ndio aliyobadilisha kwa imani katika huyo mwana wa Mungu Yesu Kristo, kwa kupokea ule utukufu ambao ameutazama katika msalaba, akajitazama upya. Yeye aliyefanya hiyo kazi, yeye na yeye ndio alikuwa sababu ya utukufu wa Mungu kukaa. Nani? Paulo. Bwana asifiwe. Yeye aliamua kutembea katika ule utukufu ambao ameusikia habari zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutembea katika utukufu wa Mungu kwako ni maisha halisi. Ni maisha halisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiwango cha utendaji wa Mungu ndani yako kinatengenezwa na wewe, wewe mwenyewe. Wewe unaweza kuamua leo. Unaweza kuamua Mungu akajenga maskani yake ndani yako, wewe ukajenga maskani pamoja na Mungu, au kawa unasikiliza. Bwana asifiwe. Au kawa unasikiliza. Kulikuwa na mtu mmoja, Wafalme wa Kwanza. Kulikuwa na mtu mmoja pale katika Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Mama, tuanzie mstari wa kwanza. Ni habari ndefu lakini nikuone.
Wafalme wa Kwanza sura ya 13.
Naam.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu.
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula anywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala ukushika amri ile niliyokuamuru Bwana, aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburini, haitaingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba akamkuta njiani, akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeona huyu mtu wa Mungu, huyu mtu wa Mungu anatembea na neno la Mungu. Chanzo chake ni neno la Mungu. Mungu wakati anamtuma anamwambia uende sehemu fulani, upitie njia fulani, upite mpaka mji fulani. Huo mji usilale humo, usile humo, usinywe humo, uende ninako kuagiza. Weza pesa. Katika huo mji usilale humo, usinywe humo, wala usile humo, upite mji wote, usiingie nyumba ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini kinatokea? Anapotoka anatoka kwa neno la Bwana. Anaenda kwa sababu anaenda kwa neno la Bwana, anatembea kwa neno la Bwana, kwa agizo lile, utukufu wa Bwana unamfunika. Bwana asifiwe. Akaenda akamkuta mfalme anatoa sadaka kwa miungu isiyoumba, kwa miungu batili, kwa miungu ya uongo.
Mungu akamtia neno la unabii, akasema lile neno la unabii pale pale. Mfalme akakasirika, akamwambia maaskari, mkamateni. Aliposema mkamateni, akabaki hivyo hivyo, hawezi kusogea hivi wala hawezi kwenda, mkamateni, akabaki hivyo hivyo. Anashangaa yale maneno aliyosema yanatimia, madhabahu ikapasuka, majivu yakamwagika. Akasema kumbe ni mtu wa Mungu. Akashuka mfalme. Sasa sisi ingekuwaje kama na domo lingekakamaa asiseme, lakini akaachwa ulimi tu. Akaambia niombee kwa Mungu wako bwana, nirudi. Po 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 po, umezidi umezidi umezidi. Bwana mfalme akaomba amani, akamwombea mkono ukarudi, akarudi sasa. Akasema sasa uje nyumbani tule tufurahi, kumbe mtu wa Mungu umekuja, uje nyumbani upumzike alafu uende. Anamwambia kwa sababu ya neno la Bwana ninalotembea nalo, hata ukinipa nusu ya ufalme sibaki. Bwana apende. Anaendelea, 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 anaendelea. Kilichokuwa amani kwake, Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa ushindi kwake, kilichokuwa nguvu kwake, kilichokuwa utukufu kwake ni lile neno la Bwana alilo limeweka moyoni. Bwana asifiwe. Lile neno aliloanza nalo, lile neno alilotoka nalo, ndio utambulisho wake na ndio nguvu yake na ndio ulinzi wake. Lililomsaidia mbele ya nguvu za mfalme, lile neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Lililomtambulisha lile neno la Bwana, nalomtia nguvu lile neno la Bwana ambalo ametoka nalo, lile neno ambalo ametoka nalo. Akaja nabii, kweli alikuwa nabii. Ngoja tengeneza haya mambo na mwanao, fanya unachotaka kufanya, maana hapo wewe upate wala huyo nani korofisha apate kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ambalo lilikuwa linatembea limepata nafasi ndani ya yule mtu wa Mungu, ndiyo ushindi wake. Kutana na changamoto nyingi, alipokutana na nguvu za mfalme, alipokutana na ufalme, neno la Bwana lilibaki kumfanya awe imara na yeye kuwa wa kuheshimiwa machoni pa mfalme, kuwa mwenye nguvu kuliko majeshi yote ya mfalme. Aliposema mfalme aliposema mkamateni, majeshi yake, wewe fikiria kwa utawala tu wewe, labda utokeze mbele ya Rais Magufuli mseme neno kwenye mkutano, alafu aseme mkamateni. Wewe wapenzi, piga picha tu itakuwaje? Sitakamatwa kwa mkamato gani? Hata Tanganyika jeki haitatumika siku hizi, tatumia nguvu nyingine. Bwana wapenzi, lakini hakuna aliyetoa mguu wake wala mkono wake kwenda kumkamata, kwa sababu huyo aliyetumwa akamatwe, aliyeelekeza wamkamate ni mtu mwingine, analeta madhara. Sasa mfalme tumkamate, na wakati sasa hiyo kusema tu mkamateni, madhara ameshakupata. Kwanza tafuta suluhu na yeye. Kwa nini? Kwa sababu huyo ana nguvu za tofauti, kumbe huyu ni mtu wa Mungu. Ujasiri wake upo wapi? Ndani ya Mungu ambaye anatembea katika neno lake. Lakini saa ilipofika, alipokutana na nabii, na yule kweli alikuwa nabii, kweli alikuwa nabii. Yule mzee aliyomfuatia nyuma kweli alikuwa nabii wa Mungu. Lakini saa ile Mungu hajamtuma. Alikuwa anajulikana kwamba ni nabii kweli, ni nabii kweli wa Mungu. Lakini saa ile Mungu hajamtuma amrudishe nyuma. Akaenda akamwambia, unanijua mimi na mimi nabii, na mimi natoa unabii, na mimi natabiri, na mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Sasa Mungu amenitokea, ameniambia urudi nyuma, wewe ukale kwanza. Basi pesa. Lakini alisema uongo. Sasa kwa nini anapata matatizo na kati aliambiwa uongo na aliyemwambia ni mtumishi wa Mungu? Kwa nini? Kwa nini Mungu asimwadhibishe yule ambaye alisema uongo?
Aliyemrudisha nyuma. Yanampata mabaya yeye ambaye amerudi nyuma. Kwa nini? Na wakati naye huyu aliyesema ni mtumishi wa Mungu, ni nabii huyu aliyesema. Japo saa ile Mungu hajamtuma, amesema uongo. Amesema uongo, anahatia. Kwa nini? Kwa nini madhara yanampata, anaenda kuliwa na simba yule mtu wa Mungu? Kwa sababu alitakiwa atembee katika neno lile. Bwana asifiwe. Neno alishapewa. Yeye aliyempa neno, kama angetaka kubadilika, angempa neno lingine. Bwana asifiwe. Hakumwambia kwamba nitakutumia mtu. Akamwambia nenda mpaka ufike mahali ninapokutuma, usiingie katika mji huo. Alitakiwa mjue yule aliyempa ile neno kwamba yeye hana kigeugeu. Bwana asifiwe. Alitakiwa msikilize mmoja tu, asiwe na wasikilizaji wawili, asiwe na wasemaji wawili kwenye maisha yake. Amekamatwa kuwa mkosa kwa sababu alikuwa na neno tayari linalomtaka, linalomuongoza, linalomtaka maisha yake yatembee katika hilo neno. Hata ukiwa na kiu kiasi gani wala njaa, usiingie katika mji huo, alishakuwa na neno. Bwana asifiwe. Kosa lake ni kuacha lile neno ambalo alipewa tangu mwanzo, na alipoacha lile neno ameacha yule aliyemtuma. Alipomwacha yule aliyemtuma, yaani Mungu, na zile nguvu zikaondoka, na ndio maana simba alimweza. Yule simba alimla kiurahisi sana, kwa sababu alimwacha Mungu. Alimwachaje Mungu? Aliacha kutembea katika lile neno ambalo Mungu alimpa. Bwana Yesu asifiwe. Aliacha kutembea. Kwa hiyo kwa sababu ameacha neno ambalo halikuonekana, yamempata mambo ambayo yameonekana. Maana nini? Lile neno ambalo Mungu alimpa siku ile lilikuwa ni dhahiri kwenye maisha yake, ni halisi. Japokuwa yeye aliyetegemea. Bwana asifiwe. Japokuwa yeye aliyejitazama katika neno lile, lakini neno lile lilikuwa linatenda kazi, neno lile lilikuwa ni hai, lina uhai katika maisha yake. Lile neno lilikuwa linaweza kumsaidia kabisa, kumtetea katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kristo ametuita kwa neno lake. Bwana asifiwe sana. Ametuita kwa neno lake, ametutaja. Anasema katika Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 14. 14 Yohana. Yohana 14:3.
Yohana 14:3.
Ndiyo.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Mama.
13:3.
14:3.
14:3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Na mimi nikienda, soma tena mama tuone.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ili nilipo ninyi nanyi muwepo. Anasema tusogee katika 15. 15 Injili ya Yohana.
Injili ya Yohana 15.
Kwanza mstari wa kwanza.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
na Baba yangu ndiye mkulima.
Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Na kusikiliza
Nanyi
ninyi.
mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo nilipokuwa napatafuta hapo. Ninyi mmeshakuwa safi. Mmeshakuwa safi kwa sababu ya neno lile nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya neno nililowaambia, hilo neno limewatakasa ninyi. Mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu hapo ambacho Roho Mtakatifu anataka uone hapo.
Kwa habari ya hilo neno ambalo limekutambulisha au limemfunua Yesu Kristo ndani ya maisha yako, katika maisha yako, lilivyokuwa na nguvu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hilo neno ambalo limemtambulisha kwamba Yesu Kristo ni nani kwenye maisha yako. Ile neno halikuishia kumtambulisha tu kwamba Yesu Kristo ni nani kwenye maisha yako. Hilo neno limefanya kitu kingine. Kitu gani? Kukutakasa, kukufanya kuwa safi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hilo neno ndilo linalo kupatia haki zote kwa njia ya imani mbele za Mungu katika Yesu Kristo. Hilo neno ndilo ambalo linakufanya uwe mtu mwingine. Ndio nguvu, ndio chanzo cha wewe kuwa mpya, kudhihirika katika upya ule ambao Mungu amekutengeneza katika mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mtu wa Mungu ambaye alikuwa anatembea katika neno, kama lile neno alipolishika lilivyomfanya kuwa mtu mwenye nguvu sana, lile neno alipolishika lilivyomfanya awe mwenye nguvu mbele ya wafalme, lile neno alipoliacha, saa alipoliacha lilivyomletea madhara katika maisha yake, lile neno saa alipoliacha lilivyompungukia, lilivyomfanya awe mtu asiyekuwa na nguvu, asijitetee. Bwana asifiwe. Alitembea katika neno, alishinda uadui wote, alishinda uovu wote, alikuwa salama katika neno, alihatarisha maisha yake alipoliacha neno. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristo ametuita katika neno. Bwana asifiwe sana. Tumesikia neno lake, tumejitambua katika hilo neno, na hilo neno kumbe ndio linalotutakasa, hilo neno ndio linalotubadilisha, hilo neno ndio linaloshughulikia maisha yetu. Kwa hiyo kama tumeliacha hilo neno, kama tumeliacha hilo neno, hatuwezi kudhihirika katika utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu hauwezi kuonekana ndani yetu. Utukufu wa Mungu hauwezi kutufunika. Kama utukufu wa Mungu haujatufunika, sisi sio kitu. Sisi sio kitu. Sisi ni watu wengine kwa ule utukufu wa Mungu uliokuwa ndani yetu. Sisi ni watu wasio kawaida kwa ule utukufu unaotembea na sisi, na huo utukufu tunao katika lile neno ambalo limetutaja. Lile neno la Kristo ambalo limetutaja ndani, likikaa ndani yetu, hilo neno linadhihirisha utukufu wa Mungu. Hilo neno linakaa ndani yetu, hilo neno linakaa ndani yetu kwa sisi kwa kulitumia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu, kulipa nafasi ya maisha yetu, kila mambo yetu, kwenye mambo yetu yote kulipa nafasi ya neno la Kristo. Hilo neno la Kristo kuliacha liwe kiongozi, liamue mambo yetu, ndio kulitumia, kulipa nafasi. Bwana Yesu, litangulie katika mambo yetu, litangulie katika kutenda kwetu, lichague katika mambo yanayokuwa mbele yetu, lituongoze katika vitu vilivyokuwa vya msingi. Bwana Yesu sana. Hilo neno la Kristo liwe sehemu ya maisha yetu. Linapokaa sehemu ya maisha yetu, hilo neno linatubadilisha, kwa sababu hilo neno la Kristo ndio lilobeba utukufu wa Kristo. Na Yesu aliposema nimewapa neno lako, ule utukufu ulionipa nimewapa, ametupa kwa njia ya kututambulisha kwamba sisi ni nani mbele za Mungu. Kwa hilo neno tunapoitazama kazi ya msalaba, tunapoitafakari kazi ya msalaba, tunaitafakari katika neno. Inatajwa katika nini? Katika Wafilipi. Anasema katika Wafilipi 2, Wafilipi 2, Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 5.
Wafilipi 2 mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, Akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu yeye mwanzo kabla ya kusulubiwa, kabla ya kuzaliwa katika mwili, kudhihirika katika mwili, alikuwa yu na namna ya Mungu. Mpaka anakubali kudhihirika katika mwili. Amedharau, amekataa ile heshima ya kuwa namna ya Mungu. Watu kutembea utupu bila nguo, lakini ukienda nao utakuta kuna watu wanatembea bila nguo. Sio kawaida. Kuna vitu sio kawaida, hivyo hivyo sio kawaida, lakini kuna watu wanafanya nini? Wameshindwa kujizuia, alafu hawawezekani kusaidiwa, hawawezekani kufanyaje? Kusaidiwa. Kwa hiyo sio kwamba wakifanya vile watu wanaopita wanapenda, lakini sasa ndio maisha yao, ndio hali yao. Lakini bado hata mtu akikaa barabarani miaka 6 akianza kulia aseme mimi nimechoka maisha, nimechoka, akijitambua nimechoka, atatokea msamaria mwema akisema twende nyumbani kwangu, kaka mnabisha Ndivyo kuna watu hawavai nguo, wanatembea. Siku akipata neema, akifunuliwa kule, akasema na naombeni nguo, watu watashindwa kumpa nguo, watampa, lakini mpaka hawezi. Sasa pesa maana yake nini? Mwamuzi wa vitu fulani ni wewe mwenyewe. Kuna vitu unatakiwa ufanye nini? Uamue. Yaani kuna vitu unatakiwa nini? Uamue. Pesa. Kuna vitu unatakiwa fanye nini? Uamue. Na ndio maana watu wengi wanaosikia Injili, sehemu kubwa ya watu wanaosikia Injili ndio wao wanaoonekana jehanamu. Hao hao. Sehemu kubwa ya watu wanaohubiri Injili ndio hao wanaoonekana wapi? Jehanamu. Sababu unapohubiri kuishi uamue. Si mimi nahubiri, kuishi ni amua. Sipo nasikiliza. Kupokea na kuishi tunachosikia uamuzi. Na hiyo ndio dhambi. Kwamba utadaiwa kwamba ulisikia ukiwa na maamuzi ya kuamua, ulikaidi hukuamua. Ndio hiyo dhambi. Anasema kumkaidi Roho Mtakatifu. Bwana pesa. Ulisikia, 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 ulielewa, hukuamua. Ndio dhambi. Bwana pesa. Ndio dhambi. Kwa hiyo kila mtu atakayesikia Injili, kila mtu atakayesikia Injili, akasikia Injili, alafu asiamue, kila anapoenda kusikiliza anaenda kuongeza ugumu wa kesi yake siku ile. Bwana pesa. Anaenda kuongezea matatizo siku hizi. Yaani kila anapoenda kusikiliza, yaani kila anapoenda kusikiliza anaenda kujiongezea matatizo. Na ndio maana hatakiwi Yesu hawezi kuja mpaka watu wote wasikie nini? Injili, watu wote wasikie. Ili asitokee mtu aseme kwamba sikusikia. Sasa pesa. Na ndio maana hata wale ambao walikufa kabla ya Yesu kuja, hao kina Farao, Yesu alienda kuzimu siku 3 ili wasije kusema kwamba ungewahi kabla mimi sijaondoka duniani mimi ningeamini. Sasa pesa. Na ndio maana Mungu alipokuwa neema baada ya Yuda kumsaliti Bwana, yeye alitangulia, akaninyonga, akatangulia kuzimu. Inawezekana huko akaamini.
Maana yake ni unataki wewe ndio wa kutengeneza. Bwana asifiwe. Wewe ndio wa kutengeneza. Wewe ndio wa kutafuta kilichokuwa katika hicho unachosikia wewe. Ukiwa unaabudu sehemu, kama uabudu hapo, ukiwa unaabudu sehemu, ukiwa na mchungaji mpole, ujue una mtego mkubwa sana. Mpole, jamani, ni baraka. Una mtego mkubwa sana, kwa sababu hata kama mpole, lakini anafundisha. Swala sio kukemewa, swala kuongozwa kwamba fanya moja mbili tatu, iwe kwa kucheka iwe kwa kusikia, lakini swala ni kile lile neno. Bwana Petro hatujui Mungu aliposema na yule mtu wa Mungu alisema kwa hatua gani, lakini anamwambia watu alipolikaidi alikufa, lakini Mungu hakusema kwa ukali kiwango ambacho ilikuwa inatetemesha. Alimwelekeza tuwe pita, nenda sehemu fulani, mji huo wewe usije. Bwana Petro. Bwana Petro. Na ukiwa sehemu unaabudu kuna mchungaji mkali sana, mkali sana, ujue kwako ni mtego. Usije ukajikuta kumbe ukienda siku kwenye kanisa la mchungaji mpole, usiwe mtii. Maanake nini? Yesu akija, hauna ulichopanda kwa Kristo, ila umepanda kwa nani? Kwa mchungaji, kwa ukali wa mchungaji. Ni mtego. Bwana Petro. Kwa hiyo mchungaji mkali, mchungaji mwepesi, mchungaji yani, mchungaji, mchungaji mwaminifu, mchungaji mcha Mungu. Wewe fuata kile ambacho Bwana ameachilia kwake. Bwana Petro. Kwa lazima hapo lazima mwenyewe lazima utafute sindano yako ambayo inakufaa na tatizo lako mwenyewe, uweke sirinji mwenyewe, uende mahali pa mwenyewe unapoona panafaa, mwenyewe usogeze kama kaptula, kama bukta, kama sketi, alafu jiunge mwenyewe. Sema hii ni sindano ya wokovu, mimi nimeokoka. Wewe mwenyewe alafu jiambie mwenyewe sindano, alafu kubali sindano na spiriti, sijui spiriti si nini, upake ile tata, ujikuchome mwenyewe sindano ya nini ya wokovu. Uwe umeokoka mwenyewe. Wokovu wa kusimamiwa, ndugu zangu. Bwana asifiwe. Wokovu wa kushikiliwa, wokovu wa kushikiliwa hauna maana mbele za Kristo, wala tusidanganyane. Bwana asifiwe sana. Tusidanganyane, tusidanganyane, kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya kudanganyana, lazima tuambiane ukweli. Wokovu mtu ana jikontrol nini mwenyewe, pale anaposhindwa anauliza mchungaji, nifanyeje? Fanyeje? Fanyeje? Mambo anaenda, anachosikiliza anashika. Bwana asifiwe. Anachoelekezwa anaamini, anaamini, anaamini. Na ndio maana tunaambia nunueni Biblia, nunueni Biblia, unanunua Biblia. Hebu soma hapo, soma hapo. Ukisoma unapakolea macho. Hivyo ninavyonena ndivyo walivyofanya kanisa la Beroya. Bwana Petro. Watu wa Beroya walikuwa wanaangalia tu hiki kinachohubiriwa ndio kilichoandikwa. Yaani wakakaa wanachunguza, wametoa macho, wakasema kweli ndio hivi. Bwana Petro. Nikisema fulani mbili fulani, alafu nisoma ukurasa fulani sio 5 6, alafu niseme mtu huyo ni mimi, mimi huyo. Naona hapo nimesema kitu si nani simtaona Bwana Petro. Lakini kisema mtu huyo ni Kristo, kama ni sahihi, shika. Bwana Petro. Amini. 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 Haleluya. Neno la Kristo, namna ambavyo tunaona namna ambavyo linamfunua Kristo hapa kwamba alikuwa na namna ya Mungu, akaacha uungu, akaamua kutaabika kwa ajili yetu. Bwana Petro akawa mtumwa, akawa na mwanadamu, akawa mtu wa kudharauliwa, akawa na umbo kama mwanadamu, lakini katika mambo yote akateswa, akanyenyekea. Baada ya kufa kwa ajili yetu, Mungu akamwadhimisha mno. Bwana Petro, Mungu akamuinua juu huyu Kristo Yesu. Mungu akamuinua jina ambalo jina linalopita kila jina, huyu Yesu Kristo.
Kwa kile alichokifanya, yani kuacha utukufu, kwa kile alichokifanya. Nazungumzia kile alichokifanya nini, ndio tumekiona hapo. Alikuwa na mfano kama alikuwa yule namna ya Mungu, akaona sio kitu cha kung'ang'ania, akatoa utumwa, akawa na mfano kama wanadamu, alinyenyekea, akateswa, akadharauliwa, akadhihakiwa, akakubali kufa msalabani ili atupate. Hii ndio kazi tunayoitazama pale msalabani. Tunamwona katika matokeo kwamba matokeo Mungu amemwadhimisha kwa sababu amekubali kuacha utukufu, kwa sababu akaichukia nafsi yake, akaikataa nafsi yake kwa ajili yetu, kwa sababu akaamua kumrudishia Mungu miliki yake. Akamrudishia Mungu watu wake kwa mateso na kifo chake huyu Kristo Yesu. Mungu akamwadhimisha. Mungu akampa hao ambao amewataabikia, amewavuna kutokana na mateso na kifo na ufufuko wake kuwa miliki yake, kuwa watu wake. Hao watu watokane na yeye sasa. Vitu vyote vikatupwa chini yake. Vitu vyote vilivyokuwa kinyume naye vikatupwa chini yake. Na wale wote ambao Mungu amewafanya kwa sura na mfano wake, amempa Kristo wale wa kwake apate kuwamiliki. Kwa hiyo hilo neno linatupa picha ya kujua kwamba sisi ni watu wa namna gani kwa Mungu kupitia Yesu Kristo, kwamba sisi ni wanawe, sisi ni watoto wake, sisi ni mali yake, sisi tuko pamoja naye, sisi tuko ndani yake. Kwa ile kazi aliyofanya msalabani ametuvuta kwake. Tunapomwamini Mungu, tunapomwamini Kristo Yesu na kubatizwa, tunatangaza kufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Kama tumekufa pamoja naye, tumefufuka pamoja naye. Sisi tuko pamoja naye, sisi tuko ndani yake, na kila utukufu aliokuwa naye, huo utukufu uliokuwa naye, huo utukufu uko ndani yetu. Utukufu wote ambao uko ndani ya Kristo Yesu. Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari 22.
Kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 22.
Wa 22.
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake.
Ndiyo. Yuko mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake na mbinguni. Malaika na enzi na nguvu zote zimetiishwa chini yake huyo Kristo Yesu. Na kwa imani tulio nayo katika neno kwake, Efeso 2:6, kwa imani tulio nayo kwake,
Efeso 2:6. Akatufufua pamoja naye,
kwa imani tulio nayo kwake, huyo kwa njia ya imani akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Basi Mungu sasa, kwa imani tulio nayo kwa Kristo Yesu, Mungu akatufufua kwa njia ya ubatizo, akatufufua pamoja naye Kristo Yesu, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa njia ya imani huyu Kristo Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu juu mbinguni, malaika na enzi na nguvu, usisahau hapo, vyote vimewekwa chini yake. Na kwa imani tulio nayo kwake Mungu akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye, ili sisi tutembee katika utukufu ule ule ambao Mungu amemkirimia Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa huu utukufu ndio utukufu ambao unatakiwa kuonekana ndani yetu, kutenda ndani yetu katika mambo yetu yote.
Amen.
Shetani anachofanya ni kimoja tu, kutufanya tujidharau, kutufanya tusimwamini Mungu aliye ndani yetu, kutufanya tusijitazame, tusijitambue katika upya, katika matokeo mapya. Ndio hiyo shida. Tunamwamini Kristo, tunamwamini Kristo. Wengi wanamwamini Kristo kwa mambo ya kawaida, kwa mambo ya mwili, kwa mambo yanayoelezeka, lakini Kristo ametuleta katika mambo yasiyoelezeka. Bwana asifiwe. Mambo yasiyotambulika, mambo yasiyokuwa mepesi kuyatambua, katika utukufu ambao hakuna anayeuelezea kwa urahisi. Bwana asifiwe. Lazima tujitazame, ni tujitazame nini? Kwamba madhabahu ya mbinguni, madhabahu ya mbinguni inakaa ndani yetu kupitia huyu Kristo Yesu anayekaa ndani yetu, kwa sababu yeye ametuketisha, ametuleta usoni Tunaishi mbinguni. Lazima tujitambue kwamba utendaji wa nguvu za Mungu ndio unaotenda ndani yetu, kwa sababu Kristo ametuingiza ndani yake, na kwa sababu Baba wa mbinguni yuko ndani ya Kristo Yesu, na kwa sababu Kristo Yesu yuko ndani ya Baba wa mbinguni, na kwa sababu na sisi tumevutwa ndani ya Kristo Yesu, tuko ndani ya Baba wa mbinguni. Kwa hiyo utendaji wa Mungu aliye hai ndio unayetenda ndani yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama utendaji wa Mungu aliye hai ndio unaotenda ndani yetu, ni nini basi kitakachotufanya tuogope? Ni nini basi kitakachotufanya tukate tamaa? Ni nini basi kinachotufanya tushindwe? Nini? Kitu gani? Hakuna kitu chochote kinachoweza kutufanya tushindwe kufika pale tunapotaka kufika. Hakuna kitu chochote kinachoweza kutufanya sisi tudhalilike. Hakuna kitu chochote kinaweza kutufanya tukatishe maono yetu. Hakuna, kwa sababu madhabahu ya Mungu aliye hai iko ndani yetu, kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu, kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yetu, kwa sababu kile kinachotoka ndani yetu kinatoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kinatoka kwa Mungu. Na ndio maana tunao uwezo, na ndio maana tunao mamlaka, na ndio maana tunao nguvu, tunayo amri juu ya kila uadui, juu ya kila uasi, juu ya kila mambo mabaya, mambo ya giza. Kwa sababu gani? Madhabahu ya mbinguni inakaa ndani yetu. Lazima utengeneze nini? Utengeneze madhabahu ya mbinguni ndani yako. Kwa vipi? Kwa kumtazama Yesu Kristo katika utukufu wake aliyotenda kwa ajili yako, kwa kupokea ule utukufu kwa sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Lazima kwa kumjua Kristo kwa kile alichotenda, kwa kumjua Kristo alichotenda kile, ukipokea kilichotenda kwa sehemu ya maisha yako, kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho utatenda leo kwa sababu naamini, alafu ukatenda kitu ambacho kinatoka nje ya Kristo. Kila unachotenda kwa imani katika Kristo kinatoka ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Ili kilete matokeo. Na kama kinatoka ndani ya Kristo na huyo Kristo yuko ndani yako, ina maana hivyo vitu vinatoka ndani yako katika nani? Katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima sasa umuone Kristo ndani yako anaishi, umuone Mungu anaishi ndani yako. Na kama Mungu anaishi ndani yako, lazima uamue kwa mamlaka ya Mungu. Bwana asifiwe. Lazima uamue kwa nguvu ya Mungu, lazima uelekeze kwa uweza wa Mungu, lazima utende kwa uweza wa Mungu, lazima uelekeze kwa utendaji wa Mungu, lazima utengeneze matokeo katika mambo yote kwa ufahamu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana kila mahali unapotenda, unapoelekeza, unachonena ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokabiliana nacho ni Mungu. Tumesoma. Baba rudia Waebrania, twende Waebrania hapa tushaandika. Waebrania 9:24. Waebrania 9:24.
Waebrania 9:24.
Ndiyo.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Aliingia mbinguni hasa Yesu Kristo aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameingia mbinguni hasa huyo Yesu Kristo aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kama ameingia mbinguni Yesu Kristo, kama ameonekana usoni, ameingia mbinguni kwa ajili yetu, kama ameonekana usoni pa Mungu kwa ajili yetu, maana yake nini? Kwamba sisi ndio tulioingia mbinguni kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sisi ndio tunaoonekana usoni pa Mungu kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa njia ya Yesu Kristo sisi ndio tunaonekana usoni pa Mungu. Sisi ndio tulioingia mbinguni. Maana Yesu Kristo hakuingia mbinguni kwa ajili yake mwenyewe, ameingia mbinguni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Ameingia mbinguni kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumeingia mbinguni, tunaishi katika mbingu za Mungu aliye hai kwa imani tulio nayo katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kama kunena, tunanena kutokea kwenye mbingu, kutoka kwenye mbingu za Mungu aliye hai ambaye Kristo ametuingiza mahali hapo. Kama kuamua, tunaamua kutoka kwa mbingu, kutoka ndani katika mbingu za Mungu aliye hai. Kama tunatenda, tunatenda kutoka katika mbingu za Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kama tunaishi, tunaishi kutoka katika mbingu za Mungu aliye hai. Bwana Kama tunapambana na mambo yote, tunapambana kutoka kwa mbingu za Mungu aliye hai. Na mtu ambaye anaweza kutengeneza matokeo ya maisha yake ni wewe. Mtu anayeweza kuleta hatima ya maisha yake ni wewe, ni wewe. Kwa sababu gani? Wewe ndio unajua kwamba unaamuru kutoka wapi, unanena kutoka wapi, unapambana kutoka wapi. Wewe ndio unatakiwa ujue. Wewe sasa kama unapambana kutoka ndani yako mwenyewe, huwezi kushinda kwa sababu humo ndani yako mlikuwa dhaifu na ndio maana mambo yakaingia. Ila ukipambana kutoka mbele, ukitoka ndani ya madhabahu ya Mungu, unapambana kutoka kwenye asili ya nguvu zote, hapo lazima ushinde. Bwana asifiwe. Kama unanena, kama unaamua kutoka wapi? Lazima ujue kwamba kwa kuwa Kristo amekuleta mbele za Mungu. Basi Waebrania 10, Waebrania 10. Tumalizie hapo tuombe. Waebrania 10.
Waebrania 10.
10:19, kuanzia 19.
Waebrania 10:19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa nini? Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Basi pesa. Unaona kitu hapo? Damu ya Yesu imetuwezesha kuingia patakatifu, kuingia usoni pa Mungu. Basi pesa.
Amen.
Damu ya Yesu imetuwezesha kuingia patakatifu. Damu ya Yesu Kristo. Basi pesa sana.
Amen.
Ndio iliyotutia ujasiri. Damu ya Yesu Kristo ndio njia. Anaendelea.
Njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni njia ambayo Kristo Yesu ametuanzishia ya kwenda mbele za Mungu. Ni njia mpya, zamani haikuwepo. Kabla ya Yesu Kristo haikuwepo njia ya kwenda usoni pa Mungu, njia ya kunena mbele za Mungu, njia ya kunena sifa za Mungu, njia ya kuwa karibu na Mungu, njia ya kuwa ndani ya Mungu. Kabla ya Yesu Kristo haikuwepo. Hii njia ni mpya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii njia ni mpya. Kwa hiyo sisi tumekutana na njia mpya.
Amen.
Hiyo njia inapitia wapi?
Iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
Njia hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo njia ya kwenda usoni pa Mungu, hiyo njia ya kuingia mbele za Mungu, hiyo njia ya kukaa pamoja na Mungu kwetu sisi inapita katika pazia. Kuna pazia limechanwa. Kulikuwa na pazia zamani, hiyo njia haikuwepo, ilikuja ilishia hii. Kulikuwa na pazia, sasa kuna pazia limetobolewa. Bwana asifiwe. Lile pazia ilikuwa ni kizuizi, kizuizi ambacho ni dhambi katika mwili. Bwana asifiwe. Ni dhambi katika mwili. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa na mwendewe Mungu katika mwili alikutana na dhambi, alikuwa na dhambi. Kwa sababu ya dhambi za mwili wake haikuwa rahisi kwenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kizuizi ilikuwa dhambi katika mwili. Kulikuwa na pazia. Yesu Kristo akatoa mwili wenye dhambi. Baada ya kutoa mwili wenye dhambi, akautoa ule mwili wenye dhambi upasuliwe, upasuliwe. Bwana asifiwe. Upasuliwe. Ule mwili ukapasuliwa, damu ikakingwa. Bwana asifiwe. Mwili wa Yesu Kristo sasa ukapasuliwa, damu ikakingwa, ikawa sadaka ya kutustahilisha mbele za Mungu, kwamba tunastahili sasa kumwona Mungu kwa sababu tulikuwa na dhambi, tulikuwa na dhambi, sasa tumekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kupitia mauti ya mwili wa Yesu Kristo tumekufa sisi tulioamini, tumekufa. Kwa hiyo sasa tunastahili kwenda mbele za Mungu, tunastahili kuwa na Mungu, tunastahili kuwa watakatifu, kwa sababu dhambi zote zilizofanya tusiwe wana wa Mungu zimetufisha, tumeshakufa, zimetuua. Kwa imani tulionayo katika Kristo tumekufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwili wa Kristo ukawa njia. Bwana asifiwe. Sadaka ya Yesu Kristo ikawa njia kwetu ya kuingia mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo tumepokea njia. Tunapomwamini Kristo tunamwamini katika nini? Tunamwamini kwamba yeye ndiye anayeweza kabisa kutuleta mbele za Mungu. Yeye ndiye anayeweza kabisa kutupatanisha na Mungu. Yeye ndiye anayeweza kabisa kutuunganisha kwa umoja na Mungu. Tunapomwamini katika ufahamu huo tumepokea njia. Kwa sababu tunapomwamini kwamba Kristo ameweza kabisa kutuleta mbele za Mungu, na sisi tunaye, kwa kuwa tunaye Kristo, na maana yake nini?
Amen.
Tumeingia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeingia. Tumeingia. Kama tunamwamini Kristo ameweza kutufanikisha katika jambo fulani, maana yake nini? Hilo jambo tunalo. Sasa wewe unaamini kwamba mjomba wako amekulipia ada yote, utaogopa kwenda shule? Unaogopa kwenda shule kwa sababu hujalipiwa ada, kwa sababu unadaiwa.
Unaamini nini? Jana mjomba amenilipia ada yote. Mjomba amenilipia ada yote. Sawa. Nenda shule, nadaiwa. Ni kweli. Ni kweli. Weza pesa. Kama unaamini kwamba Kristo Yesu amekulipia, amekupatanisha na Mungu. Kristo Yesu amekuwa njia. Kwa damu yake amevunja kiambaza chote kilichokuwa kinakutenga na Mungu. Kwa mauti yake amekupatanisha na Mungu. Lazima ujitambue kwa ufahamu mpya kwamba wewe ni yule anayeishi wapi? Anayeishi mbinguni. Bwana Petro. Yeye ni yule, wewe ni yule mwenye ushirika na Mungu. Wewe ni yule anayenena mambo ya mbinguni. Bwana Petro. Na tangu hapo lazima kunena kwako unene mambo ya mbinguni. Lazima ujifunze mambo ya mbinguni. Kuangalia mambo, kuangalia matatizo, kuangalia changamoto zinazokukabili. Lazima nini? Uyatazame kwa ufahamu wa mbinguni. Kumtambua Yesu Kristo lazima utambue kwa ufahamu wa mbinguni. Unapomtambua Yesu Kristo kwa ufahamu wa mbinguni, unamtambuaje? Unamtambua Yesu Kristo kwa ufahamu wa mbinguni, kwa sababu mbinguni wanamtambua Yesu Kristo ndio kila kitu. Yesu Kristo ni yote na katika yote mbinguni. Bwana Petro.
Amen.
Mbinguni Yesu Kristo ni yote na katika yote. Hakuna kitu ambacho wamekitenga wamesema Yesu Kristo hakiwezi. Wote mbinguni wanamwamini na wanamtaja na wanamng'ang'ania kwamba wastahili, wastahili, wastahili. Unaweza, wastahili, uweza na nguvu na heshima na mamlaka ni vyako vyote. Wamempa vyote Kristo. Unapomtambua Yesu Kristo lazima mtambue kwamba anastahili, anastahili, uweza na nguvu na heshima na mamlaka ni vyake kwenye maisha yako, ni vyake.
Amen.
Kama uweza na nguvu na mamlaka na heshima na kila kilicho kikuu na kila kinachotajwa kwenye maisha yake, kwenye maisha yako ni vya Kristo. Umemtambua hivyo, hauwezi kujihangaika. Bwana Petro, hauwezi kujihangaikia. Hapo ndipo utakapoanza kutembea pamoja na waliostarehe. Hapo ndipo utakapoanza kutembea katika ule utukufu ambao Mungu amekukirimia katika neno. Bwana Petro, Bwana Petro, Bwana Yesu asifiwe. Ni dhahiri, ni dhahiri, ni dhahiri, ni dhahiri. Ni mambo ya kukaa tu, kukaa, kufunga mlango hapo, kutengeneza. Bwana Petro. Kutembea katika utukufu wa Yesu Kristo ni mambo tu ya kukaa ndani kwako, kwanza kutathmini. Kwanza kutathmini. Bwana Petro, kuna kitu gani? Kuna kitu gani? Kuna nini ambacho huwa kinakuwa kikubwa kuliko utukufu wa Mungu ndani yangu? Nini? Nini ambacho kinapambana sana? Nini ambacho, habari gani? Habari gani? Habari gani? Habari gani? Nini ambacho huwa kinampunguza Kristo ndani yangu? Nini huwa nini? Bwana Petro. Nini ambacho, hali gani ambayo huwa nikipitia inakuwa shida sana? Maisha gani? Maisha gani? Ni kutengeneza tu, ni kutengeneza, kutengeneza, kutengeneza. Kwa sababu kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo vitu visivyo dhahiri, Bwana Petro, kwa neno lisilo dhahiri likafanya vitu vilivyo dhahiri. Bwana Petro, kwa neno la Kristo vikatokea vitu vilivyo dhahiri. Bwana Petro, vikatokea vitu visivyofanywa kwa matilio halisi, vikatokea vitu kwa neno. Akasema liwe jua, Bwana Petro, wawe wanyama, wawe wanyama. Wanyama wapo, lakini hawana kiwanda, hawana kiwanda kinachozalisha ng'ombe. Bwana Petro, yaani wanapeleka sukari, chumvi, mihogo, yale labda manyoya ya mahindi wanachanganya, halafu wanatokea ng'ombe, hata kama ndama kiti ya mtu. Lakini ng'ombe wakanenwa wakawa, milima ikanenwa ikawa, ikanenwa nini ikawa. Bwana Petro, vikawa vitu vilivyo dhahiri kwa neno. Bwana Petro, hivyo namuelewa Mungu vizuri. Yaani akasema vikawa. Watu wanapotengeneza vitu wanapiga mahesabu, hapa tujenge mnara, tuwe na nondo, tuwe na simenti, tuwe na mawe, sina mchanga, sina nini, ili watengeneze wapate vitu vilivyo dhahiri, ili watengeneze kitu kilicho dhahiri. Lakini Mungu sio. Mungu ananena kwa kitu kisicho dhahiri, yaani neno. Hapa nikishanena neno nikinyamaza, nikiwadai hapa mtafute mifukoni mwenu neno nalo nena mnipe, hamwezi mkanipa. Bwana Petro, kwa kushikika ni kitu kisicho dhahiri, Bwana Petro. Lakini neno la Mungu kitu kisicho dhahiri kinatoa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Petro, limefanya vitu vilivyo dhahiri. Maana yake nini? Hilo neno ambalo unaliona, hilo neno ambalo unalisikia, hilo neno ambalo unalisoma, ijapokuwa Unapolisikia sio dhahiri, lakini kwa uhalisia wake ni dhahiri kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Lina uwezo kabisa wa kuleta maisha halisi. Lenyewe ni halisi, lenyewe ni dhahiri. Ni dhahiri pale linapoanza kuleta matokeo. Na litaanza kuleta matokeo pale unapoliona wewe kabla halijaanza kwamba ni dhahiri. Bwana asifiwe. Ni halisi. Unapochukua maisha yako kuyaleta kwenye uhalisia wa neno, umelifanya neno kuwa halisi. Na hilo neno lazima lionyeshe katika uhalisia wake kwako, lazima lizae. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile neno namna linavyozaa ndani yako ndio ule utukufu unaotokana na ile neno. Ndio udhihirisho wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe.